Nafuatilia Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV. Mimi ni John Maganga. Kwa takriban dakika 30 tutakuwa pamoja hapa katika habari kuanzia mwanzo hadi. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka limemfikisha mahakamani mkazi mmoja wa Sombetini jijini Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza jijini humo. Tupate taarifa zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na ofisi za mashtaka mkoa wa Arusha limefanikiwa kumfikisha mahakamani mtuhumiwa mmoja ana miaka 46, jina limehifadhiwa, kwa kosa la kumlawiti mtoto wake mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza hapa jijini Arusha. Lakini pia katika tukio lingine, mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu, mtu mmoja aitwaye Kevin Wilfred, huyu ana miaka 19, mkazi wa Murieti Arusha, alifungwa jela kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 8 ambaye anasoma darasa la 4 hapa jijini Arusha. Katika mfululizo wa matukio hayo, kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya maisha ndani ya mwaka huu, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu wa pili, ambao ni pamoja na Peter Leonard, huyu ana miaka 27, mkazi wa Rashaine Monduli; Paulo Ilonga ana miaka 60, huyu ni mkazi wa Karatu mjini. Lakini pia kuna John Sanare, huyu ni mkazi wa Arumeru ana miaka 24, na Elias Ndaskoi mkazi wa Arumeru ana miaka 23. Hao walifungwa vifungo vya maisha jela kwa makosa ya ukatili kwa kina mama, kwa maana ya kubaka pamoja na kulawiti. Lakini pia kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya miaka 30 jela, akiwepo James Elirehema, huyu ni mkazi wa Maloloni kule Arumeru, Jafet Mungure mkazi wa Maloloni pia Arumeru, pamoja na Elias Robert mkazi wa Arumeru, ambao wote walifungwa jela miaka 30 kwa makosa ya kubaka kwa kina mama tofauti tofauti. Lakini katika tukio jingine lililotokea kule Karatu, mahakama ya wilaya Karatu ilimfunga Teofil Sarao, huyu ana miaka 32, ambaye ni mkazi wa kule Karatu kwa makosa ya ubakaji. Kwa mwaka jana kwa watu waliofikishwa waliofungwa kwa matukio walikuwa ni 241 ambao walihukumiwa vifungo mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo ni wastani wa matukio 30 kwa kila mwezi watu wanahukumiwa. Kwamba nawatoa rai kwa viongozi wetu wa dini, lakini na wazazi pia, pamoja na vyombo vya habari kuendelea kuyafichua maovu hayo ambayo yanafanywa katika jamii yetu, kwa sababu hivi karibuni kumeonekana kumekuwa na ongezeko kubwa la makosa ya ubakaji pamoja na ulawiti ambayo yanapelekea kutokana na mmomonyoko, kukosekana kwa maadili katika jamii. Lakini pia katika tukio lingine, mnamo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu, katika barabara ya Moshi Arusha katika eneo la Momela kulitokea ajali ya pikipiki ambayo ziligongana na gari namba T 493 BJR aina ya Corona Premio. Ilikuwa ikiendeshwa na dereva anaitwa Ali Idi, huyu ni mkazi wa Maji ya Chai na miaka 45, ambaye aligongana na pikipiki ambazo zilikuwa zikitokea mkoa wa Kilimanjaro. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba watu hao walikuwa wamekwenda kumpeleka mwenzao ambaye alikuwa amefiwa na mama yao, wakiwa wanaongozana na msafara wa pikipiki. Kwa hiyo bila uangalifu waliweza kuigonga gari hiyo na kusababisha kifo papo hapo cha dereva anaitwa wa bodaboda Elisha Anthony ana miaka 25, ni mkazi wa Sokoni 1. Lakini pia kilisababisha kifo cha Pius Kalisti Tarimo, huyu ana miaka 17. Huyu Kalisti alifariki tarehe 17 mwezi huu katika hospitali ya Mount Meru wakati akipatiwa matibabu. Alikadhalika majeruhi walikuwa ni wanne ambao ni pamoja na Emmanuel John ana miaka 18 mkazi wa Uswahilini jijini Arusha, Joshua Fred Liza ana miaka 23 mkazi wa Levolosi. Hawa bado wamelazwa katika hospitali ya mkoa Mount Meru. Waliojeruhiwa na kuruhusiwa katika hospitalini pamoja na Paulo Henry ana miaka 20 mkazi wa Sokoni 1 pamoja na Saidi Elias mkazi wa Uswahilini hapa jijini Arusha. Wito wangu kwamba ni jeshi la polisi mkoa wa Arusha tutaendelea kufanya operation kali, lakini kuwachukulia hatua madereva wote ambao wanaendesha kwa uzembe na kusababisha matukio kama haya barabarani.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imewaondoa hofu wa Tanzania kuhusiana na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Tanzania itakumbwa na kimbunga Freddy kilichopo kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Tupate taarifa zaidi. Wizara ya Afya pamoja na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya New Life imekutana leo kwa ajili ya kuangalia namna ya kuandaa na kutengeneza sera ya upandikizaji mimba nchini Tanzania. Hansa Mohamed ametuandalia taarifa hiyo kiundani.
Upandikizaji wa mimba ni mchakato wa kuunganisha yai la mwanamke na mbegu za mwanaume katika maabara kisha kurudishwa kwenye mwili wa mwanamke. Mtoto wa kwanza alizaliwa kwa njia hii kwa nchini Uingereza na baadaye nchi nyingi zimeanza kutoa huduma hii kwenye hospitali zake. Huko Tanzania ikianza kutengeneza sera ya upandikizaji wa mimba katika hospitali ya Rufaa ya Muhimbili na hospitali ya Kairuki. Mlimani TV imekutana na Dr. Matilda Ngarina, mkuu wa kitengo kinachohusika na upandikizaji wa mimba katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambaye anasema kuwa zipo changamoto wanazozikabili ikiwemo uhaba wa utafiti unaofanywa hapa nchini katika kufanikisha utekelezaji wa zoezi hilo jipya.
Kwa haraka haraka tu kwa kuangalia, kuna study chache ambazo zimefanyika zimeonyesha ni 25% ya couples zina shida infertility. Kuna study zingine hapa nchini zimeonyesha 17%. Lakini kwa uzoefu wangu pale Muhimbili ninavyoona wagonjwa, katika kila wagonjwa 10 wanaokuja, 5 wana shida ya uzazi. Wana shida ya uzazi. Aidha hawajawahi kushika mimba au wameshika mimba kwa mara wamezaa mtoto mmoja wawili, sasa wanashindwa kupata mimba nyingine. Kwa hiyo kuna tatizo hilo. Lakini kwa dunia nzima ni zaidi ya milioni 80 couples wana shida ya uzazi. Ni kwamba hiki kitu ni kigeni nchini cha kupandikiza mimba, lakini zipo hospitali chache ambazo tayari zimeshaanza kufanya hili zoezi. Na kama ilivyo jambo lingine lolote lile, huwezi kufanya bila kuwa na utaratibu. Kwa hiyo kuwa na utaratibu wa jinsi ya kufanya hili jambo ni kitu cha muhimu ambacho kwa sasa hivi tunapotaka kwenda kuanzisha hizi huduma hata kwenye hospitali za serikali, lazima tujue jinsi ya kuenenda. Lazima, kwa sababu ni jambo ambalo lina changamoto nyingi. Pale ambapo unachukua mbegu ya mama na ya baba unazikutanisha maabara alafu unamwekea mama, lazima kuwe kuna changamoto nyingi. Na kuna kwenye hizo zoezi la upandikizaji unaweza hata ukampandikizia mtu ambaye hana mayai, mtu ambaye hana kizazi, akabebewa mimba na mtu mwingine, akapata mtoto. Kwa hiyo lazima mambo yakae sawa, mistari ikae sawa, ili baadaye hata ikatokea kufarakana, inajulikana kabisa kwamba akifarakana sheria inasema hivi, akikataa sheria inasema hivi. Kwa sababu wengine wakati wana shida wanakuwa wako tu wako vizuri.
Aidha, Saida Ramadhan, daktari katika hospitali ya New Life, anasema kuwa lengo la mkutano huu ni kuelimisha jamii juu ya huduma za upandikizaji wa mimba, huku akisema kuwa wanakabiliana na changamoto ya uingizaji dawa nchini pamoja na vifaa.
Katika jamii yetu ni jamii ambayo bado watu hawajawa, sio watu wengi ambao wanauelewa juu ya hizi shida. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na hizi shida lakini akawepo nyumbani amekaa hafahamu, na mwingine anafahamu lakini anaona kwamba kujitokeza na kusema yeye ana tatizo hilo, labda jamii itamtenga au itamuona yeye sio wa aina gani, especially kwa upande wa wanaume. Anaona kama ataonekana yeye sio mwanaume kamili. Kwa hiyo hawezi kutoka mbele na kusema mimi nina shida hii na nahitaji msaada. Lakini tunajitahidi pamoja na kushirikiana na nyie watu wa media, pamoja na sisi kuwaelimisha watu, kuambia kwamba hili ni tatizo ambalo lipo kiafya na linaweza kutibika na hawapaswi kujisikia vibaya kwa namna yoyote ile kuwa na shida hiyo. Yes. Changamoto zipo nyingi. Changamoto kubwa ni hizi ambazo sana zinahusisha na namna ya uingizaji wa madawa ambayo yanakuwa quality nzuri kutoka nje ya nchi kuja kwenye nchi yetu kwa ajili ya kufanyia matibabu, la pamoja madawa na vifaa.
Ansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Benki ya CRDB imeingia makubaliano na Tume ya TEHAMA pamoja na Tume ya Sayansi na Teknolojia ili benki hiyo itoe mikopo nafuu kwa wajasiriamali wabunifu wenye ugunduzi mbalimbali hapa nchini na hivyo kuongeza wigo wa ajira.
Benki ya CRDB imeingia mkataba na makubaliano na Tume ya TEHAMA pamoja na Tume ya Sayansi na Teknolojia ili kuwezesha wajasiriamali wabunifu wanaoanzisha kampuni zao kupata mkopo nafuu utakaowasaidia kuendesha kampuni hizo.
Benki ya CRDB kupitia taasisi yake ya CRDB Bank Foundation iliona ni vyema katika safari hii kushirikiana na taasisi hizi na serikali za serikali ambazo tayari zina uzoefu wa kutosha na mifumo madhubuti katika kuendeleza mawazo bunifu ya teknolojia na uwezeshaji wa vijana. Na katika hili unapoongelea kuhusu ajira, watu wengi wanadhani ajira ni kuingia ofisini. Tukiyasemaga hayo sisi ambao tuko ofisini huwa hatuelewi, lakini hatuwezi kuajiri wote. Moja ni kujiajiri na kuajiri wenzako, lakini kujiajiri lazima uwezeshwe. Tumesema kwenye mchakato huu kutakuwepo na zoezi la ushindani wa kawaida, Na wale ambao watapita kwa njia ambazo sio ushindani. Na hii inalenga, tumesema magrupu ya vijana na akina mama. Hata ukiwa ni mkulima bado utawezeshwa tu. Kwa hiyo niseme kwenye hilo, tunajua tutakuwa tumetoa ajira kubwa.
Mkurugenzi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia amesema kwamba kwa kipindi kirefu Tanzania imekuwa ikikosa fursa ya uwekezaji katika makampuni yanayochipukia ukilinganisha na mataifa mengine. Hivyo makubaliano haya na CRDB yatasaidia wigo wa vijana kupata mtaji nafuu.
Lakini sasa haya makampuni machanga ambayo yanatokana na ubunifu kutumia teknolojia, yani the startups, ni dhana mpya kidogo, na ndio maana hata mkurugenzi aliyepita amesema ukilinganisha sisi na Wakenya kidogo huko duniani ndio tumepata uwekezaji, lakini sio mkubwa hivyo. Kwa hiyo unakuta serikalini imeendelea kufanya sio hivyo, kama nilivyosema kwamba tayari kuna mifumo ipo kwa hizi SMEs, lakini kwa startups ndo michakato inaendelea. Kama nilivyosema, serikali inafanya kazi yake, COSTECH amekuwa akiwashika.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA Daktari Mkundwe Mwasaga amesema wanachotaka ni sekta ya TEHAMA kuongeza mchango katika pato la taifa kutoka 1.5% ya sasa mpaka 4% kama nchi nyingine.
Kufikia level hiyo ya kuuza share ili kuweza kupata wawekezaji wengine wakubwa, Tanzania iliweza kuingiza takriban dola milioni 80. Kiukweli si haba, lakini jirani yetu Kenya wenyewe waliingiza karibu 1 billion dollar. Kwa hiyo ukiangalia katika hizo, tukikompea sisi wenyewe, hapo kuna ulinganifu unakuwa sio mdogo. Changamoto mojawapo ni changamoto ya hiki ambacho tunakifanya leo. Hapa tunachokifanya leo kwetu sisi watu wa TEHAMA tunafahamu kwamba sio tu hawa vijana watapata mitaji ya kuanzisha kampuni zao na kuzikuza, lakini hii ni program. Ni program itakayowafundisha jinsi gani ya kufanya mambo yote ambayo sio technical, kwa sababu ideas wanazo.
Na kwa upande wa vijana wa kampuni zinazochipukia wamesema hiyo ni fursa kwao pia.
Binafsi kama mmojawapo wa Startups Tanzania tunashukuru kwa ajili ya programu hii, kwa maana inaweza kutoa njia rahisi ya startup sasa kuweza kupata mitaji ya kuweza kukuza biashara zao. Maana kama alivyosema mkurugenzi wa ICTC, startups nyingi sio kwamba hazina watu wazuri, sio kwamba hazina bidhaa nzuri, lakini kuna muda tunakosa wala tunafeli kwenye swala la kuongeza mtaji kidogo kufika mahala tunapotaka kufika.
Grace Emmanuel, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mbunge wa Kibaha mjini ameingilia kati na kusitisha utekelezwaji wa notisi iliyotoa siku 7 kwa wananchi wa eneo la Vingunguti, kata ya Pangani, wilayani Kibaha mkoani Pwani kuvunja nyumba zao au vinginevyo zitabomolewa. Mwandishi wetu Sofia Malaki ametuandalia taarifa hiyo kiundani. Na mtazamaji, kwa taarifa ya Sofia Malaki tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni michezo na burudani. Na mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Mchambuzi wa soka nchini Dominic Salamba amesema kuwa timu za Yanga na Simba bado zina nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa licha ya klabu ya Simba kufungwa kwenye mechi yake dhidi ya Raja Casablanca ya nchini Morocco.
Kimsingi hii sio mtoano, hii ni mechi ambazo ni za hii ni ligi, maanake nyumbani na ugenini, na kuna mechi sita za kuweza kucheza. Katika hizo maanake mshindi wa jumla ndio anapata nafasi ya kwenda kuingia kwenye hatua ya robo finali, whether iwe ni klabu bingwa au kombe la shirikisho. Kwa ukiangalia mpaka sasa hizi manake Simba ana mechi mbili akiwa hana pointi na ameruhusu magoli 4, huku Yanga akiwa ana pointi 3 akiwa ameruhusu magoli 3 pia. Kwa hiyo kwa maana ya wastani maana tunazungumza kwamba Yanga wamekuwa na mwendo mzuri kwanza vizuri, na bado yale matumaini yao Ya kuendelea kuwa katika miongoni mwa timu mbili ambazo zinaingia robo finali yamekuwa yapo bado hai, kwa sababu tayari baada ya kushinda nyumbani, manake kwanza wameongeza confidence, lakini pia wameendelea kutengeneza mazingira ya ugumu ya kwenye kundi. So kwenye kundi lao mpaka sasa manake anaoongoza na pointi 4, wanafuata pointi 3 wawili na mmoja anakuwa ana pointi 1. Kwa hiyo nafikiri ni kundi ambalo wakati wote au yoyote atakuwa na nafasi ya kuweza kupita, lakini kwa upande wa Simba manake ametengeneza mazingira magumu. Ukiangalia kuna timu moja ina pointi 4, timu nyingine ina pointi 3, lakini nyingine ina pointi 1, na wao wamekuwa hawana pointi hata moja. Kwa hiyo na katika zile maana mechi 6 zimebakia mechi 4 saizi. Katika mechi 4 hizo maana kuna mechi 2 za away na mechi 2 za nyumbani. Kwa hiyo inawalazimisha at least wapate matokeo katika mechi 3 na sare ya mechi 1 ili waweze kujihakikishia. Kwa hiyo katika mechi 4 zilizobakia hizi hawatakiwi kufungwa mechi hata moja, kitu ambacho sio kitu rahisi, ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni mwanzo mbaya kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Yanga wameanza vizuri, ingawaje mwisho wa siku mechi ya mwisho ndio itakwenda kuamua timu gani zinaingia katika hatua ya robo finali. Tukianza na Simba, maana yake mechi ya Vipers sio rahisi kama ambavyo wengi wanaweza kufikiria. Sababu ya kwanza, Vipers ni timu ambayo inatokana kwenye ukanda unaofanana, ni nchi ambayo tumekuwa tuna upinzani wa kisoka, unaweza kuona national team yao ambayo imekuwa ikitusumbua, lakini pia wamepiga hatua sana kwenye soka la ndani. Unaweza kuangalia mara kwa mara wamekuwa wakishiriki michuano ya CAF, kwa maana ile ya CAF, lakini pia hata michuano ya CHAN wamekuwa wakiingia. Kwa hiyo ni miongoni mwa nchi ambazo wana misingi mizuri ya kisoka, lakini pia aina ya uchezaji wao unafanana na wachezaji wetu. Kwa hiyo si mechi rahisi kama wengi wanaweza kufikiri, kwa sababu wanatufahamu na sisi tunawafahamu. Kwa hiyo Simba ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo, na hasa uzingatie Vipers mechi iliyopita wametoka kupata alama 1. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanaweza kupata matokeo mechi ya Simba wakawa pointi 4 na wakaendelea kusuguana kwenye kuwania nafasi ya kwanza au ya pili kwenye kundi. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Lakini upande wa Yanga mechi ya Bamako ndio itakwenda kutoa sasa picha ya ujumla kwamba wanaelekea wapi. So mpaka sasa hizi wamekusanya pointi 3 na wana mechi 2 za nyumbani, wana mechi dhidi ya Bamako, wana mechi dhidi ya US Monastir katika uwanja wa nyumbani. Na katika michuano hii ili uweze kufanikiwa, jambo la kwanza lazima uhakikishe kwamba unakusanya alama 9 katika uwanja wako wa nyumbani, ndio unatafuta alama 2 au 1 katika mechi ya away. Kwa hiyo
Na mtazamaji, kufikia hapo tunahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Tuseme tu akijali ya Maulana, kwa niaba ya timu nzima, mimi ni John Maganga nikwage tu. Kwa heri.